Sasa mimi nateseka, fadhali twende tukufe na vita kuliko kufa vita vya njaa.
Huyu ni Riziki Clarisse, ni mmoja ya maelfu ya wakimbizi kutoka Kongo ambao hivi sasa wapo katika kambi ya Busuma huko nchini Burundi. Hali ya maisha na mahitaji ya kibinadamu katika kambi nyingi za wakimbizi nchini Burundi ni mbaya, wakimbizi na mashirika ya msaada wanasema. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la UNHCR linasema zaidi ya wakimbizi 100,000 wamekimbia DRC kuingia Burundi tangu mwezi Disemba mwaka jana. Idadi hii inafanya jumla ya wakimbizi kutoka DRC walioko Burundi kuwa zaidi ya 200,000. Kwa wengi wao safari haikuwa rahisi.
23 alifika kwetu, masasi mungombe zikakufa, batu wakakufa, tuko tunakimbia na masasi iko na mwanga ndani yetu. Kwanza bajirani yetu pasteri na bibi yake na watoto watatu walikufaka.
Maisha ya kila siku kwa wakimbizi kambini hapo ni magumu. Mahema hayatoshi, maji na kuni havipatikani kwa urahisi, na magonjwa yanasambaa kwa kasi sana.
Hospitali iko ni kweli, lakini kuna kipindi ambako dawa zenye zinastahili kutunza watu haziko.
Lakini kwa nini mapigano hayajasitishwa DRC? Zimekuwepo jitihada za kumaliza mzozo wa DRC. Umoja wa Afrika na Qatar wamejaribu kuwapatanisha M23 na serikali ya DRC, lakini bado hawajafanikiwa. Na sasa kuna juhudi mpya zinazoongozwa na Marekani. Hata hivyo, hadi hivi sasa bado hakuna makubaliano ya kusitisha mapigano. Mwezi uliopita shirika la habari la Reuters lilinukuu UNHCR wakisema kwamba takriban wakimbizi 53 walipoteza maisha hapo kwa sababu ya magonjwa ya kipindupindu pamoja na utapia mlo.
Mungu atusaidie vita viishi, kama wanaweza pata uwezo wa kuwarudisha kwao warudie kwao, kisha turudie Mkongo yetu tubakie.